Ulidhihirika peupe hapo jana baada ya waumini kukutana na makufuli makubwa kwenye lango la kanisa hilo, huku ikiwabidi kuchukua hatua ya kukata makufuli hayo ili kuingia kwa ajili ya maombi. Waumini waligawanyika kwa makundi mawili yasiyoelewana, moja likisalia ndani ya kanisa na jingine nje. Mwenyekiti wa kanisa hilo Solomon Munke alikashifu vikali vurugu hiyo ambayo inadaiwa kusababishwa na mzozo kuhusu sehemu ya kujengwa makazi ya kasisi, kundi moja likitaka ajengewe kanisani, jingine likipinga hatua hiyo.
Kuombea kwanza wajirudi, wajirudi, sababu ni laana kubwa sana ambayo inaweza wafuata katika maisha yao. Kwa hivyo jambo la kwanza wajirudi kabla wajapata mambo mabaya.
Nakuta Wakristo wakisimama kwamba mlango imefungwa na watu ambayo hawakuelewa ni kina nani. Na sasa kwa sababu Wakristo walikuja kwa ajili ya kuabudu, hawakuona kwamba ni vizuri warudi pale. Waliweza kutafuta mbinu ya kuweza kufungua na waweze kuabudu, kwa sababu hili ni jengo ambalo ilibarikiwa kwamba ni jengo la Wakristo kuabudia.
And the cause of this is because we have not been able to engage with the hierarchies, with the leadership hierarchies within our area. We have tried very hard to get them to talk to us, to understand the challenges that we are going through as a church, but they have refused totally. And they have ended up forcing themselves into our church. And that's what has led to what you see today. The church was not closed by anybody. We had just put the normal locks, but they chose to use scissors to cut the locks and make it look like they were closed out. Well, in essence, it's just a question of asking for the key, and somebody should have been able to give them the key. So basically, that's what we are still very concerned. We are still looking around and wondering why that had to be so.
Na mtazamaji, kumbuka nilivyokuahidi awali au nilivyokuarifu awali ni kwamba tunajikita katika masuala ya afya Jumatatu ya leo, tukiangazia vita dhidi ya maambukizi mapya ya virusi vya HIV na hatua ambazo taifa la Kenya limepiga hadi.